Juzi kati hapa tuliona Marioo alikosa tuzo au alistahili kukosa, kijana hajakaza bado.
Marioo kukosa tuzo nadhani ni muda tu.
Yeah.
Ni swala la muda. Unajua na wao wanaangalia kwamba umefanya kwa huu mwaka umefanya nini. Sio kwamba alikosa. Nadhani kwa huo muda sio kwamba kufanya vizuri ndio maana amekosa. Ila ni muda nadhani huo muda yeye hajafanya vizuri kwa huo muda, ila kuna vitu vingi ambavyo amefanya vizuri.
Wewe si kwenye muziki, si umeona ngoma alizotoa Marioo kwa mwaka jana na mwaka huu? Au mwaka jana tuseme, hajastahili amestahili?
Mimi kwa upande wangu siwezi kusema amestahili wala hajastahili, kwa sababu unajua wao wanaogawa tuzo ndo wanaelewa nini wanafanya.
Yeah, hicho ndicho
Mimi sio mchambuzi wa tuzo wa kuelewa kwamba
Mimi nakuuliza kama msanii, nimekuuliza kama msanii.
mimi upande wangu nadhani Marioo alikuwa anastahili tuzo kwa sababu kwanza amefanya vizuri sana kwa huu mwaka wa 2022. Amefanya ngoma nyingi, amepush nyingi, nyingi sana zimeenda. Sasa sijajua ni kigezo gani ambacho wao wamekiona asipate tuzo. Siwezi kujua, lakini Marioo amefanya kazi nzuri na ni nyingi zimeenda. Ana hiti nyingi za kutosha. Sasa sijajua ni kigezo gani ambacho wao wanakiangalia.
Umesema muda mwanzoni? Mwanzoni umesema muda.
Nadhani kwa muda huo labda wao hawajaona.
hawajajaa kwa ule muda sasa kwa ule muda kusema tumpe tuzo kwamba hawajauona, ila kwa sisi ambao tunajua nini anafanya tunajua kabisa alistahili kupewa tuzo.
Kwa huo muda wao hawajaona.
Ila kwa wao tujajua sasa kwamba walionaje, wana kigezo gani, tunajua.
Kigezo gani ambacho wamefeli kupata tuzo?